Nataka niseme hivi, huyu Idi Amini Mama, saizi anaitwa Idi Amini Mama, huyu Suluhu Hassan wa Tanzania huyu ambaye amejifanya Idi Amini Mama wa East Africa, kwa sababu yeye amekuwa amezidi sana kwa udikteta kushinda hata wanaume. Kuna wakati alitusi Gen Z wa Kenya. Kuna wakati alitusi Gen Z wa Kenya, akasema Gen Z wa Kenya wameharibu nchi yao na hata kubali waende kuharibu nchi ya Tanzania. Kuna wakati alitusi wa Gen Z wa Kenya. Ilikuwa wakati wa maandamano ya Gen Z wa Kenya ya mwaka 2024, last year. Huyu mama akatusi Gen Z wa Kenya, akasema mmeharibu nchi yenu, nyinyi hamuna tabia mzuri, mumeharibu nchi yenu, sasa mnataka kuja kuharibu Tanzania. Wakati alisema hivyo, sisi tukafikiri Gen Z wa Tanzania wameshiba, wako sawa, hawana shida. Tulifikiria hivyo. Sasa tunaona hii mambo ambayo inafanyika Tanzania, hii resistance, civil unrest ambayo iko Tanzania imezidi ya Kenya na inafanywa na Gen Z. Sasa huu mama alipotusi Gen Z wa Kenya akasema ni watundu wa tabia, wameharibu nchi yao. Leo atasema nini kuhusu Tanzania? Kwa sababu yale mambo ambayo yamefanyika Tanzania imezidi ile ambayo ilifanyika Kenya. Wametushinda. Watanzania, wa Gen Z wa Tanzania wametushinda, wameshinda wa Kenya. Wameshinda wa Kenya. Sasa huyu mama atasema nini? Atasema nini sasa? Ataambia nini watu? Na huyu mama ile chuki ako nayo na Kenya ni chuki ambayo hakuna rais mwingine Mtanzania amewahi chukia Kenya vile huyu mama huyu Idi Amini Mama anachukia Kenya. Anachukia Kenya vibaya sana huyu mama. Anachukia Kenya kabisa. Alipochukua uongozi wa Tanzania akaanza kunyanyasa wanabiashara ambao wanatoka Kenya kule Tanzania. Akawawekea punitive restrictions businessmen and businesswomen from Kenya. Akawawekea punitive restrictions. Akafanya Wakenya kuwa watu ambao hawahitajiki, watu wa kora kule Tanzania. Kutoka hapo akaenda akapiga kura against Raila, kura ya AU. Kura ya AU Samia Suluhu Hassan alipigia Mjibuti ule Mohamed, alipiga against Kenya, akanyima Raila kura ya AU. Huyu Suluhu Hassan kutuonyesha vile anachukia wa Kenya. Alafu zaidi zaidi kuongeza kwa hiyo, wakati Tundu Lissu ako kwa jela, wakati Tundu Lissu amewekwa kwa jela, yeye ameweka Tundu Lissu kwa jela. Tundu Lissu akaambia vice chairman wa chama cha Chadema kwamba chukua delegation muende kwa matanga ya Raila Bondo. Huyu mama na vikosi vyake vya usalama wakazuia chama cha Chadema cha Tanzania kwa mpaka kuvuka, wakazuiliwa kuvuka mpaka wahudhurie matanga ya Raila Bondo. Kwa amri ya huyu mama ambaye anaitwa Idi Amin Suluhu Hassan. Kwa amri yake vikosi vya usalama vikazuia wanachadema kutoka Tanzania kuhudhuria matanga ya Raila Bondo. Mpaka tunajiuliza, kwani huyu mama alikuwa anachukia Raila kiasi gani? Alikuwa anachukia Raila kiasi gani mpaka akapiga kura kwa AU against Raila, akapinga wapinzani wa Tanzania, wapinzani wake kuhudhuria matanga ya Raila. Hata matanga ya Raila, matanga peke yake unazuia watu kuhudhuria kutoka Tanzania kuhudhuria matanga ya Raila Bondo, kwa sababu wewe ulikuwa unachukia Raila sana. Huyu mama alikuwa anachukia Raila sana sana sana. Chuki mbaya sana hiyo huyu mama alikuwa nayo na Raila. Chuki mbaya huyu mama alikuwa nayo na Wakenya. Alikuwa anachukia nchi ya Kenya. Na mimi nimefurahi, ninaona kwa maandamano ambayo yanafanywa huko Tanzania na Gen Z, ninaona picha za Raila Kwa maandamano. Ninaona posters za Raila, ninaona portraits za Raila kwa hiyo maandamano. That is the spirit of Raila is sweeping across Africa. The spirit of Raila is sweeping across Africa. The spirit of resistance ya Raila Amolo Odinga. It is sweeping in Tanzania, it will sweep East Africa, and it will sweep the entire continent of Africa. Raila did not die. His spirit is living on and it will sweep Africa. It is sweeping Tanzania right now. It will sweep Kenya. It will sweep Uganda. It will sweep the entire continent of Africa. The spirit of resistance of Raila Amolo Odinga lives on. Asanteni.